Na mtazamaji wa LUPA TV, hapa tupo na mmoja wa wageni waalikwa katika shughuli hii ya leo ya wanahamasa hapa jijini Arusha. Tungependa pia kusikia mawili matatu kutoka kwake, hasa kama mojawapo wa wadau ambao wanatokea katika jamii za Kimasai. Yeye analionaje tukio hili? Lakini je, hamasa katika jamii ya Kimasai, je, ina tija gani? Karibu sana, utuambie majina yako matatu.
Matatu, asante. Jina langu ni Tinaga Medukenya Laiza au Megweri.
Sawa. Sasa swali langu nilikuuliza kwamba jumuiya hizi za wanafunzi ambao wanatokea katika jamii za Kimasai, je, unaona kabisa zina tija katika vyuo vyao?
Ya, vinatija kwa sababu mimi ni matokeo ya jamii hiyo ambayo nimetokea na mimi katika chuo, na nimeona ambavyo kuna tija kubwa katika kushikamana. Kama kwa mfano hivi sasa hivi unavyoona Hamasa Arusha, Hamasa Students Association, unaona yani inasaidia sana kushikamana, kujua namna ya kwenda. Changamoto ni nyingi katika vyuo vikuu na vyuo vya kati, lakini kukiwa na umoja kama huu unasaidia sana kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia tukiwa chuoni. Tunakata makali ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo inatija sana.
Dada Tinaga, je, jamii yetu ya Kimasai wanafahamu kabisa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini bado wanasita kupeleka wanafunzi shule. Je, kupitia hamasa kuna ujumbe wowote ambao hamasa unatumia majukwaa mbalimbali kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba elimu ni muhimu hasa kwa watoto wa jamii hii ya Kimasai?
Ya, unajua hapo nyuma tulikuwa hatuna vitu kama hivi vya kukutana, graduation, kufanya events mbalimbali, lakini siku hizi vijana ambao wako katika vyuo na sehemu mbalimbali, hii imebuniwa kama strategy, kama njia speciali kwa ajili ya kudili na shida kama hizo. Kweli jamii yetu naweza nikasema haijaamka bado kupeleka watoto shule, lakini kwa asilimia hii tu ninayoiona hapa, hii ni jitihada kubwa sana ambayo imefanyika kwa jamii yetu, lakini tunahitaji tu kupush. Sasa sisi kama Hamasa, kama EMASA, kama wapi, walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, walioko Arusha, tukishikamana kwa pamoja, kama hizo events zitakuwa zinafanyika za graduation na vitu mbalimbali, kwenda kuona watu wenye mahitaji, kupaza sauti. Unajua tunavyofanya hili tukio kama tunalofanya leo hapa, ni litaruka. Kwa mfano itaruka LUPA TV au wapi. Sasa LUPA TV inatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo itaamsha ari ya watu kutaka kusomesha. Ataona, huwa atasema, kumbe watoto wakienda chuoni ndio mazingira mazuri hivi. Kwa hiyo naye atawiwa kuleta mtoto wake hapa kwa sababu anaona umuhimu wa mtoto wake kuwa hapa. Kwa hiyo mimi na imani kupitia majukwaa haya ya hamasa kokote pale, naamini kwamba jamii inaenda kuamka na kuanza kupeleka watoto wao shule.
Dada Tinaga, tunaona outfit yako kama jinsi ambavyo umevaa umependeza sana. Licha ya kuwa wewe ni msomi kabisa, lakini bado unaamua kuvaa hivi. Nini siri hasa katika vazi hili la Kimasai?
Tunasema kwamba this is an everlasting culture. Ni tamaduni isiyopotea, isiyofifia, ambayo haiwezi kufa. Yaani generation na generation. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi vijana wa 2000 na kuendelea hapo mbele hawaoni umuhimu wa hivi vitu. Lakini mimi na wenzangu na wewe na mwingine tunaona umuhimu. Unajua tukipoteza hii culture tutakuwa tumeipoteza Tanzania katika ramani kabisa ya dunia. Unajua hii culture imebeba Tanzania. Tribe ya Masai, namna outfit zetu tunavovaa iko unique sana kiasi kwamba yani hatuwezi kuacha. Mimi nimesoma, lakini mimi siachi kuitwa Mmasai kwa sababu nimesoma. Wewe huachi kuitwa Mmasai kwa sababu umesoma. Actually, tunajivunia kuwa Wamasai wasomi. Kwa hiyo hatuwezi kuacha culture yetu tukifikiri kwamba labda tutapata wapi nyingine sasa, tutaenda kuwa Wahehe. Hatuwezi. Na hata tukijifanya kuwa Wahehe, tukijifanya kuwa Wairaki, haitakaa ikawezekana. Sisi ni Wamasai na tutabaki kuwa Wamasai. Ambacho ningependa tu kuwaambia watu kwamba this is unfading culture. Hii culture haipaswi kufifia, haipaswi kufa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo sisi ambao bado tunaijua tupambane kuifufua hata zaidi, maana inataka kupotea.
Naam, mtazamaji wa Lupa TV, umepata madini ya kutosha kabisa kutoka kwa Dada Tinaga Medukenya, akisisitiza kwamba hii mila na desturi haifai kufa hata siku moja kamwe, iendelee kuenziwa. Asante kwa kutazama na nikushukuru sana kwa muda wako.
Hamna shida, asante.
Naam, mtazamaji wa Lupa TV, huyo ni Dada Tinaga Medukenya ambaye ni kati ya mwalikwa mgeni kabisa ambaye amekuja kutia hamasa hapa ama amekuja kuzungumza na wadogo zake ambao hii leo wanakwenda kuhitimu elimu yao kwa ngazi tofauti tofauti. Endelea kuitazama Lupa TV kwa vipindi ambavyo vitaendelea kukujia hapa, na cha msingi ni kushauri tu mtazamaji, hakikisha kwamba unaingia pale YouTube upande wako wa kulia una subscribe kwenye kengele ambayo iko pale upande wako wa kulia, alafu baadaye unaitazama kazi ama burudani, una comment, una like, alafu mwishoni kabisa unatusaidia kushare kwa jirani yako ili naye aweze kufaidika. Asante sana kwa kuitazama Lupa TV, na mimi ni Saitoti Saringe. Nyuma ya kamera yupo Dani Lupa ambaye yeye ndo anahakikisha kwamba ninaonekana vizuri na hii burudani inakujia pamoja na kuweka mazingira sawa. Asante sana.